Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, karibu sana katika Alama Online TV na tuko hapa kusogezea taarifa nzuri kabisa na habari ambazo zimesheheni mambo mengi, mambo kemkem. Sasa siku ya leo msanii wa filamu kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Brighton Mwemba, maarufu sana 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 kama Mwijaku. Wengi tunamfahamu kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Ukiangalia ni mwigizaji, lakini pia ni moja kati ya watu wanasemekana ni wambea, wanapenda kusema vitu fulani hivi, ndio maana amejipatia umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania. Sasa siku ya leo ameweza kufikishwa mahakamani katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam pale akikabiliwa na shitaka moja kubwa sana la kuweza kusambaza picha za utupu ambazo ni kinyume cha sheria. Na kama unakumbuka, Mwijaku anadaiwa kuchapisha picha hizo hapo Septemba 15, Oktoba 10 mwaka 2019 na kwa kutumia mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wa WhatsApp. Na kesi hii hapo, kama watu ambao wanaikumbuka, ilikuwa ni ile picha ambazo zilikuwa zinamhusu mwanadada Menina. Sasa kesi yake imeweza kufikishwa mahakamani na inaendelea kusomwa pale mahakamani na watu wengi sana wanaisikilizia hii kesi, lakini pia tunasubiri kusikia kutoka kwa hakimu kwamba je, Mwijaku amepewa adhabu gani, lakini pia ni kitu gani ambacho Mwijaku anatakiwa kukifanya iwe kama fundisho kwa watu wengine ambao wanamfuatilia Mwijaku, lakini pia kujifunza mengi sana kupitia ili kosa ambalo ameweza kulifanya Mwijaku kutokea nchini Tanzania. Na kuwekea hapa video clip ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa anaenda mahakamani, lakini pia akiwa yupo maeneo ya mahakamani wakati amefika pale katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Itazame hapo afikisha, kumbuka tu kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification na kukomentisha kinoma noma, kwa sababu unazipata taarifa zetu kwa wakati mwafaka pindi tu tutakapokuwa tumezipublish kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia nikumbushe tu usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Alama Online TV. Endelea kuwa nasi ili kuenjoy vitu vingi sana. Iangalie video afu dondosha comment yako hapo chini. Je, shtaka ambalo linamkabili Mwijaku, je, alifanya sahihi ama alikosea? Na wewe unadhani ni kwa nini Mwijaku aliamua kufanya kitu kama hichi hapa? Lakini pia tueleze ya kwamba wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho kinamkabili Mwijaku.